Tumerudi, kipindi ni Minibuzz Route inaendelea mkoani Arusha na mada pili inaanza hapa. Tunaanza na tuendelea na nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema hali ya wamama wajawazito hapa Arusha. Je, ikoje?
Okay. Bibi, hii mada ni nzito, wazungu wanaita infant mortality rate ya Arusha. Wamama wakati wa ujauzito Arusha, huduma zinakuwaje? Wanapojifungua inakuwaje? Kliniki inakuwaje? Kwa sababu kuna lengo ya milenia ambayo tuliweka nchi nyingi zinazoendelea ya kwamba kupunguza vifo vya wamama wajawazito kwa 75% kabla ya mwaka 2025.
Ya mama wajawazito na watoto.
Hiyo ni Millennium Development Goals hiyo. Na inasemekana pia Tanzania ni moja ya nchi inaongoza kwa wamama kufariki, vifo vya wamama wajawazito.
Mama wajawazito
Anasema 400 wamama 454,000 katika kila wamama 100,000 wanafariki kutokana na swala hili. Na hapa Arusha pia ni tatizo ambalo limetajwa ni kubwa sana. Watu wa kuangalia kimila, wamama akipata mimba kupeleka kliniki wakoje, Wameru na Wamasai hawa na Wamulu wanaenda waendi, na je vifo viko kwa kiasi gani na chanzo hivyo vifo ni nini?
wanaenda wawaendi
Brother,
Kwa wakina mama wajawazito, lakini sana sana ni wale ambao wako kwenye ndoa, ana mume na kwenye familia, wanajaliwa sana, kuanzia kwenye familia, kimatunzo, kila kitu, na kliniki zipo, vituo vingi tu vya kliniki vipo, wanahudhuria kliniki vizuri, na nyumbani wana matunzo mazuri sana, hata mpaka akijifungua anatunzwa. Yaani hapa mwanamke akishajifungua hapo, ukimuona baada ya miezi kadhaa unamshangaa anabadilika, hata kama Bi Kiroboto utakuta kanenepa huyo.
Ila lakini kwa kwenda kliniki watu wanahudumiwa vizuri, wanatunzwa, yani unatibiwa vizuri wala hamna shida yoyote.
tumerudi, kipindi ni Minibuzz na tunachoongelea ni masuala ya ujauzito,
wajawazito
wamama wajawazito mkoani Arusha, tukijaribu kuangalia kitaifa kwamba Tanzania ni moja ya nchi ambazo zinasemekana vifo vya wamama wajawazito ni rate yao iko juu. Lakini bibi, kuanzia mwaka 1990 mpaka 2000 kumekuwa na idadi kubwa ya kupungua wa vifo vya kina mama, 50% wamepungua.
mpaka 2010
Kwa hiyo yani tunaelekea, lakini tukasema tuangalie Arusha
Kwa nchi yetu au kwa Arusha?
kwa taifa.
Kwa taifa.
Yeah, sasa tunajaribu kuangalia kwa mkoa wa Arusha ukoje.
Hiyo ilikuwa ni zamani kwamba mambo ya kwenda kliniki kwa Wamasai walikuwa hawana kabisa, lakini kwa sasa hivi wanapenda kliniki. Yaani mwanamke anapobeba ujauzito tu, jinsi anavyopewa ile semina ya anavyoenda kliniki mara ya kwanza, anavyopewa ile semina, anahudhuria kliniki vizuri na watoto wao wanaenda kliniki vizuri. Sasa hivi ukienda mahospitali mengi unawakuta wamama wale wa Kimasai, zamani hawakuwepo kabisa. Kwa hiyo mimi naona vifo vya kina mama na watoto vimepungua.
Sisi hapa kwetu wilaya ya Arumeru kuna vitanda vingi vya kutosha na sehemu ya kujifungulia naye sio ni kubwa ya kutosha.
Kina mama hapo umeuliza kila kitu, anasema ni simple tu, ni sawa, lakini hiyo inakuwa hamna, kwa sababu tukijaribu kurudi nyuma, tusikubali kwamba manesi huwa wanawajali wakina mama wajawazito kwa pande zote. Kila mama anayekuja nesi anamjali, lazima kuna mambo fulani. Unajua mambo ya mbumba na mambo ya mshiko mshiko unamsaidia mtu, yani ule mtu mwenye uwezo anapata nafasi nzuri, lakini ule ambaye hana uwezo yeye ndio huyo ambaye tunafika mahali tunampoteza.
Kivipi?
Yaani kwamba yeye wakati akifika hospitali, unaona, hawezi kuchangamkiwa. Kwanza akionekana, anaweza akaonekana muonekano. Unajua mambo ya hela kuna muonekano.
Muonekano wa hela.
Hata ujifiche, lakini atasema huyo ana hela.
Wakati wa kujifungua
Yaani mama tukaenda hospitali.
Ukiingia tu hospitali pale.
Hata begi lake tu kimkoba chobeba anajulikana huyu mzito. Unaona? Hapo nesi kidogo anamchangamkia. Lakini wewe umekuja zako huko, hata kibegi una kimaliboro. Nesi anakuangalia.
ana kinini?
Ana kimaliboro tu kaeka huko vingue. Take away.
Oh, kimfuko cha rambo.
Sasa wakati akimcheki na mnao anajua huyu choka mbovu.
Hamna kitu.
Mama njoo. Naingia kule anahudumiwa.
Wakati wa kuelimika kupitia kona ya Vikiroboto na kufurahishwa umefika. Kuna nini leo kwenye kona ya bibi?
Lakini mbona si tunapitwa tu hapa, wengine wanaendelea tu, inakuwaje kwani? Eh? Eti anko. Dokta. Dokta. Jamani, huyu dokta mbona hatoki ndani? Yaani anataka tufie hapa leo. Eh? Hivi dokta ukuzaliwa eh? Dokta. Si utoke tu humo ndani jamani. Dokta unatomasa kama unashika mtungi wa maji bwana. Dokta, hizi hospitali zina matatizo jamani. Hivi serikali inatuangalia kwa kweli? Tumelundikana hapa watu kibao, Alafu dokta mmoja, vyumba hakuna.
Jamani, tunaomba tuongezewe madokta. Madokta niko peke yangu ndani ya zahanati ya kijijini. Angalia mama amepoteza maisha. Tungekuwa wengi tungeweza kumwokoa maisha ya mama huyu. Hata gloves zenyewe sina.
Nimesikia hiyo kauli na mimi nimeshtuka sana. Kama yeye amededi basi na mimi naweza nikafa tu. Ui, hata uchungu umeshanyamaza.
Mama, subiri. Subiri.
Unafikiri ninao tena?
Subiri.
Umekata kweli.
Subiri mama.
Naruhusiwa kwenda nyumbani.
Kwa nini uende nyumbani hali hiyo?
Nitakwenda hospitali nyingine yoyote.
Subiri, nitakuhudumia.
Hapana dokta.
Nitakuhudumia mama.
Tutakufa wawili. Bora mimi nikadedie nyumbani kwangu.
Mambo Bikroboto umeona, tumeelimika kupitia komedi zake. Sasa mada inaendelea.
Labda nizungumzie kwa hizi wilaya zingine. Kuna wilaya Monduli, kuna Ngorongoro, wilaya za pembezoni ambapo unakuta mila zimeota mizizi bado unajua Wamasai kwa mfano niseme, hao wafugaji wanapenda sana ku capitalize kwenye mila.
Eh?
Sasa kuna makabila ya wafugaji katika hizo wilaya nilizotaja, labda nani Ngorongoro, Monduli, ambazo bado hawaamini kwamba kuna wakunga ambao wanaweza kuzalisha vizuri mahospitali. Kwa hiyo kuna wakunga wa jadi mpaka sasa hivi.
Alafu saa nyingine kuna kuwa na uzembe vile vile wa sisi wa kina mama wajawazito. Wakati ameshaanza kupata ujauzito, inakuwa vile vile afuate yale, yani zile sheria za hospitali. Swala la kwenda kliniki. Anakuwa yeye anakaa nyumbani, hata bwana akimwambia nenda kliniki, anamwambia nitaenda, achukua nauli. Bwana akirudi umeenda, yeye nimeenda. Sasa bwana mwingine kwa sababu inakuta labda mtoto wa kwanza hajui kuna mambo ya kadi, haelewi. Kwa sababu kama kuna mambo ya kadi, utamuuliza mkeo kadi iko wapi?
Sawa. Yep.
Lazima ufuatilie mambo ya mkeo.
Yep.
Kwa sababu hatari zitakazotokea zinakuhusu wewe. Na mama mjamzito akishaanza kubeba ujauzito, kumbuka kwamba ule ni mzigo wa Bwana. Na mawazo yanaanza kumjaa kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa tisa.
Na anawaza nini sasa?
Anawaza kwamba huyu mwanamke jinsi ya kujifungua, je, Mungu atajifungua salama kweli au vipi? Anakuwa na mawazo kwa sababu atakajifungua kuna aina mbili. Kuna kupona au kuna kufa.
Cha kufanya ni kwamba akina baba wana mwamko kushirikiana na mama wakati anapokuwa mjamzito, kuongea mara kwa mara na kushauriana na kuhakikisha kama kweli anaenda kliniki.
Tukifanya hivyo, mimi naona tutapunguza hilo tatizo la vifo vya kina mama na watoto.
Mimi nadhani wizara ingeweza kuweka mambo ya semina zikatokea kuwaelimisha watu wenye kujua endelee kujua, wasiojua wajue kabisa.
Kuelimisha juu ya nini?
Yaani kuwaelimisha juu labda ya mambo ya uzazi wa mpango, jinsi gani ukipata ujauzito unatakiwa uweje, uhudhurie kliniki, usiache, ukiacha na matatizo. Basi hapo nadhani wengine wataelewa.
Watanzania wameongea, wametoa hisia zao kwenye kipindi chao cha Minibuzz tukiwa mkoani Arusha, na kwenye hii mada ya pili wengi wamesema kwamba kuna haja kubwa ya kuwalinda mama na watoto wapate kujifungua na serikali kuongeza bidii. Tunashukuru alichofanya kuongeza bidii katika masuala ya kupunguza mortality, infant mortality rate na mama pia.
Ni kweli kabisa, na pia wengine wamewaomba Watanzania na wanasema kila wakati kwamba Watanzania tuwe na kiwango cha kuzaa watoto, wawe watatu au mwisho wanne, basi inatosha.
Alright. Tumefika mwisho wa kipindi cha Minibuzz, lakini kabla kufunga, hebu tena mkoani tuwaone ripoti za mkoani akitupa mada ya kesho kwenye Buzz Pop, alafu turudi na kuongea na Watanzania.
Minibuzz bado tupo Arusha mjini. Kesho tutakuwa tunazungumzia mada inayowahusisha watu wanaojulikana kwa jina la Flycatcher. Tuwasikie wakazi wa hapa Arusha wakitoa maoni yao.
Flycatcher ni mtu yoyote anauza zile culture, anauza bidhaa za culture kwa wazungu.
Ni hao watu wanaotafuta wazungu mtaani kiloko.
Flycatcher ni mtu ambaye ameishi mjini.
Flycatcher ni ile situation unamwona mgeni, unamchukua, unamuelezea, anataka umpeleke sehemu fulani, anaulizia, unampeleka.
Amnaga flycatcher, kuna watafuta wazungu.
Wazungu wenyewe wanakubaliana na maflycatcher.
Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, tumetoka kuona Buzz Pop za mikoani. Pia tuwashukuru sana Premier Palace Hotel ambapo tumefikia hapa Arusha, hotel ya kisasa, comfortable, vyumba vizuri, vyakula vizuri,
Yaani ukikaa kule juu unasikia sikia harufu harufu fulani.
restaurant iko juu, Yani kwa kweli ni chefs wa pale nzuri. Kwa hiyo tuwashukuru sana Premier Hotel ambao ni partners wetu Minibuzz, tukiwa Arusha, tukiwa tunakuja kutembelea mji huu au mkoa huu, si ndio? Umeshasinzia?
Na sisi niko kule.
Kile kitanda 6 kwa 7 sijui 8 kwa 10, si hata sijui vipimo vyake.
Tuonane kwenye social media pia kama Facebook, YouTube na Twitter. Tupe mada zetu, tuambie kitu gani muhimu kwako. Tumefika mwisho wa kipindi, nasema Minibuzz, toa hoja.
Toa hoja.